Moyo hauoshwi kwa sabuni, bali moyo huoshwa kwa chozi linalotoka katika jicho. Nini ambacho kwamba kinatuliza mara nyingi? Tunalia kwa ajili ya jamaa zetu. Mtu umeondokewa na mzazi ama mtoto ama ndugu ama mshirika wako wa maisha. Mwingine analia kwa ajili ya biashara, na mwingine analia kwa sababu ya mushkila ijtimaia, tatizo la kijamii, na mwingine ambaye kwamba ni mbaya zaidi analia kwa sababu ya matokeo yaliyopo katika filamu na vipindi. Mbaya zaidi, kuna watu wanalia kwa sababu timu zao za mpira zimefungwa. Machozi, naam, tunalia, lakini machozi yetu yanaenda wapi? Je, yupo anayelia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Je, umeingia katika wale watu sampuli saba aliwataja Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika siku ambayo kwamba haitakuwa na kivuli? Naam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilia. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniambia, ikra alayya alquran, hebu nisomee Qur'an ewe Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, aqra'u alayka wa alayka unzil, ya Rasulullah, nikusomee na wewe umeteremshiwa, yani wewe ndio ulioteremshiwa Qur'ani, mimi nikusomee? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda kuisikia kutoka kwa asiyekuwa mimi, nisomee ewe Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud asema nikamsomea Suratul Nisa, asema mpaka nilipofika,
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا؟
asema akaniambia, hasbuk, tosha, hasbuk, tosha ewe Ibn Mas'ud. Asema faltafattu fa idha ainahu tadrifan, asema nikageuka nikapata macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatoa machozi sallallahu alaihi wasallam, kwa kusomewa aya tu. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, vipi tutakapoleta kila umma, tutakapoleta shahidi wa kila umma, wajina bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe Muhammad kuwa ni shahidi wa ummati wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na uzito wa aya akatoa machozi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah anatoa machozi kwa ajili ya kusoma aya. Mimi na wewe kwa nini hatutoe? Kwa nini machozi? Kwa nini mioyo yetu imekuwa migumu mpaka machozi yanakosa kutoka katika macho yetu? Nini tatizo haswa? Kasat kulubuna, nyoyo zetu zimekuwa kama mawe, bali afadhali mawe saa nyingine hutoa maji. Sisi macho yetu yamekuwa makavu kwa sababu kasawa, uzito uliokuwa katika nyoyo zetu. Nyoyo zetu zimekuwa ngumu kama mawe, bali kama chuma, haziwezi hata kutoa machozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam analia. Nakuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As, anasema safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amesoma aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutoa chozi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, huku akisema ummati ummati, ummati wangu ummati wangu. Anasoma aya analia huku anakumbuka mimi na wewe. Ummati anatulilia kwa sababu gani? Kwa sababu ya hali mbaya tuliokuwa nayo, kwa sababu ya maasi mingi tuliokuwa nayo, kwa sababu ya makosa mingi tuliokuwa nayo. Sisi makosa ni yetu sisi, lakini anamliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leo mimi na makosa yetu wala hatulizi. Hebu jiulize, kwa nini makosa yako wewe mwenyewe yasikulize? Makosa yako yanamliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ummati ummati, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma Jibril alaihi salam, amwambia nenda kamwambia Muhammad, ma yubkik, nini kinachokuliza ewe Muhammad? Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu anajua nini kinachomliza mtume wake. Mtume anamwambia Jibril, kamwambia ummati ummati, ummati wangu ummati wangu, mpaka mtume Mwenyezi Mungu anamletea bishara, amwambia inna sanurdhika fi ummatika wala nasu'uk, sisi tutakuridhisha katika ummati wako wala hatutakufanyia uovu. Ndio mtume moyo wake unatulia baada ya kuambiwa maneno kama haya. Rasulullah analia kwa sababu ya madhambi yangu mimi na wewe. Kwa nini mimi na wewe hatulii kwa sababu ya madhambi yetu? Ama hatuna makosa? Si wenye kosea sisi? Sote ni wenye kosea, na mimi wa kwanza ninayezungumza hapa, makosa mingi ninayo pia. Hakuna mkamilifu, alkamalu lillah wal ismatu li rasuli. Lakini kwa nini hatulii kwa ajili ya makosa yetu? Kwa nini tunasubiri kukatwa vitunguu majumbani ndio tulie kutokana na kukatwa vitunguu? Machozi hayatoki, nyoyo zimekuwa ngumu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam analia.